Neno la Mungu asubuhi ya leo, Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Katika kila taabu kuna faida, bali maneno ya midomo huleta umaskini tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni mwanzo wa wiki, ni mwanzo wa majukumu, na Mungu wetu atupendaye leo anasema na sisi kwa habari ya kazi. Tunafahamu kabisa kazi ndiyo huduma tunaweza kuwa tunaifanya mbele za Mungu, lakini pia mbele za jamii na mbele za familia zetu. Kupitia kazi yako, iwe ndogo ama iwe kubwa, ukifanya kwa uaminifu, ukifanya kwa kujitoa, ukifanya kwa moyo mmoja, basi hiyo Mungu atakuinua nayo. Lakini nini kwa wewe ambaye hutaki kazi, unakaa kuongea tu? Neno linaweka wazi kwamba wewe unautafuta umaskini. Lakini una heri wewe ambaye unajitahidi na kazi yako pasipo kujalisha inaonekana vipi kwa jamii au ni kubwa vipi kwa jamii, kwa sababu hiyo kwanza inakupa kuendesha maisha yako, lakini ni huduma kwa Mungu, na kupitia hiyo unapata chakula, unapata kutunza familia, lakini pia unapata kumtolea Mungu. Ndio maana Mungu ameweka wazi kwamba kupitia hiyo hata kuinua zaidi na zaidi. Cha msingi cha kufanya ni kuendelea kuiheshimu na kuendelea kuifanya kwa moyo wote, kwani huo ndo mlango wa Mungu kukubariki. Mungu hawezi kukubariki kama una ambacho unakifanya. Lazima uwe na unachokifanya ili kupitia hicho Mungu aweze kukubariki. Mungu hatatoa baraka bure, lazima uwe na kazi. Amen.